Wananchi, wadau wa mazingira na yeyote anayefuatilia swala hili atabaini kuwa serikali kupitia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Jafo anafanya mzaha katika kuwakejeli wananchi walioathirika na uchafuzi wa mto Mara, na vile vile ameonyesha kushindwa kuweza kutatua tatizo la uchafuzi wa mto Mara. Hivyo basi, sisi chama cha ACT Wazalendo tunaungana na wadau wote, wananchi wote wanaotaka Mheshimiwa Jafo ajiuzuru kwa maslahi mapana ya mazingira yetu na usafi wa maji wa mto Mara. Tunaomba ajiuzuru mara moja, au mamlaka iliyomteua na kumweka madarakani itengue uteuzi huo mara moja na kuweza kuleta uchunguzi wa hili suala kuwa huru na lifanyiwe uchunguzi upya na kuleta mustakabali unaoleta maslahi mapana kwa wananchi wote waliopata athari ya huu mto.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Maji kuchafuka na viumbe hao kufa ni kwa sababu ya uwepo wa kiwango kikubwa cha mafuta na grisi. Lakini ukiangalia ripoti ya Profesa Mayele, yeye anasema kwamba kuwepo kwa uchafuzi wa mto Mara na samaki kufa kunasababishwa na kuwepo kwa kiwango kikubwa cha kinyesi cha ng'ombe zaidi ya tani 1.8 milioni na uwepo wa mkojo wa ng'ombe ambao walisema ni zaidi ya lita bilioni 1.5. Kwa hiyo ukiangalia hizi ripoti mbili tayari utajua kwamba serikali inaleta mzaha katika hili tatizo na katika hili suala la uchafuzi wa mazingira uliotokea kwenye mto Mara. Na sababu nyingine ambayo sisi tunasema ACT Wazalendo kwa nini serikali inaleta mzaha ni kwa muda wote wa uchunguzi huu ambao ulikuwa unaendelea hadi sasa hakuna jitihada madhubuti zilizochukuliwa na serikali kushughulikia wananchi walioathirika na uchafuzi wa mazingira wa mto Mara. Wapo walioathirika kwa kupoteza mifugo, wapo walioathirika kwa kupoteza ajira zao kwa sababu ya kusimamishwa kufanya shughuli zao za kiuchumi kwenye huo mto, na vile vile wapo walioathirika kiafya. Ukiangalia wengi walilalamika kwamba wakitumia kitoweo ile samaki wanapata madhara ya kuharisha, na wengine wanasema ng'ombe wao wakienda kunywa yale maji au kuoga wanawashwa na ngozi. Kwa hiyo ukiangalia kabisa serikali inafanya mzaha kwa kutokuangalia hii athari kubwa iliyotokea kwa wananchi. Na ukiangalia pia kwa nini tunasema kwamba serikali inaleta mzaha, sababu zinazotolewa na kamati kuhusu madhara yaliyojitokeza ni ishara ya kupuuza athari kubwa wanazozipata wananchi katika vijiji ambavyo viliainishwa. Na ukiangalia vijiji hivyo ni Lwamisanga, Kirumi, Kitesakwa, Kibwise na Marasibora. Hao wanakijiji ukiwaangalia mpaka sasa hivi hatujasikia ni kwa namna gani wamesaidiwa na serikali. ACT Wazalendo imebaini kwamba serikali inaficha kiini cha tatizo kwa kutoa taarifa zilizo na mkanganyiko kwa makusudi ili kupindisha ukweli. Kwa sababu wangekuwa wako focus na wanajua ukweli, wangekuwa wanasimamia uchunguzi mmoja, na tulitegemea wao kama serikali waje watueleze kitu kimoja, lakini hii ripoti ya huyu inasema hii, hii ripoti ya huyu inasema hii. Kwa hiyo moja kwa moja sisi hapo tunabaini kuna kama mchezo fulani unachezwa ambao hautakiwi kutolewa nje kwa wananchi, wananchi wajue na wabaini na waweze kujua way forward ya ile tatizo. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo tumesema nini kifanyike katika kutatua hili tatizo. Kwanza kabisa, kupitia wasemaji wa sekta ya maji na mazingira tuliosimama hapa mbele yenu leo, tunaungana na wananchi wa Mara, wadau wote wa mazingira katika na watu binafsi Wakereketo ambao majirani wa Mara na vile vile sisi wenyewe wananchi wa taifa kwa ujumla, kuitaka serikali iache mzaa kwenye kushughulikia suala hili linalogusa wananchi, linalogusa maslahi ya wanyama, linalogusa na viumbe ambavyo vinategemea ule mto. Tunaungana na hoja za wadau wengine ndani na nje ya nchi wanaoona uchunguzi wa serikali unaacha maswali mengi sana ya kuwatia zaidi wananchi wasiwasi. Na ukiangalia wao wenyewe baada ya kupata hizi taarifa mbili wamekuwa na taharuki juu ya hatima ya mto Mara, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajui ni nini kinaendelea. Na tunataka ufanyiwe uchunguzi upya kupitia taasisi huru ya uchunguzi. Matokeo ya uchunguzi yawekwe wazi mapema iwezekanavyo. Hatuwezi kuamini ripoti ya uchunguzi wa serikali tena kwa sababu zimeshaonyesha mkanganyiko wa taarifa zake. Kwa hiyo tunatoa tamko rasmi kwamba uchunguzi wa mto Mara ufanyike upya. Tunatambua kwamba NEMC wana wataalamu, wana watu waliokwisha jisajili, wako qualified kufanya uchunguzi wa madhara ya kimazingira. Basi wapewe hilo jukumu kama chombo huru kuweza kwenda kuchukua sample ya samaki waliokufa, kuweza kwenda kuchukua sample wa yale maji ya mto Mara na kupeleka maabara binafsi au sehemu yoyote ile ambayo inakidhi vigezo kuweza kufanya uchunguzi wa hizo sample na kuleta taarifa. Na process yote ya uchunguzi iwekwe wazi kwamba kitu kimoja kimefanyika 1 2 3. Process nzima iwekwe wazi na wananchi wajue kwamba kimefanyika 1 2 3 na wataalamu wao ambao wanajulikana kisheria na NEMC. Na tatu, zichukuliwe jitihada za makusudi na za haraka za kudhibiti uchafuzi uliojitokeza kwa kusafisha maji kwa kutumia kemikali au dawa ambazo zinakidhi vigezo vya usafishaji wa maji na zinatambulika. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo tunaliomba serikali kwa kupitia idara ya mazingira na maji iweze kufanya hili jambo haraka iwezekanavyo, kusafisha haya maji kwa kutumia hizo kemikali kwa matumizi halali ya binadamu, hizo kemikali ambazo ziko stahiki na zinatambulika kwamba ni salama kwa matumizi halali ya binadamu zitumike kusafisha maji, kwa sababu tumegundua hakuna kitu chochote kilichochukuliwa kuweza kusaidia ku rescue ili tatizo ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Na pia niweze kusema serikali itoe fidia kwa wananchi wote waliopata madhara yanayotokana na uchafuzi huu wa maji na mazingira. Mkiangalia hili limekuwa ni kama janga, limegusa watu wengi kiafya, kiuchumi, hata wanyama wenyewe wamekufa. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia ofisi ya Waziri Jafo iweze kutoa fidia kwa wale watu waliopata madhara, wachukulie ili kama ni janga ambalo limetokea na limegusa wananchi wanaotumia ule mto Mara, kwa kuwapatia huduma za kiafya bure kwa wale wananchi waliopata madhara ya kuumwa na tumbo, kuharisha, wengine kuwashwa na ngozi. Hili ni tatizo la kiafya, basi waweze kupatiwa matibabu, maana tunaamini kwamba kuna wananchi wengine hawana bima ya afya ya kwenda kuweza kupata matibabu, hawana kipato cha kuweza kuwasaidia kwenda kupata matibabu, ukizingatia wamesimamishwa kufanya uvuvi. Kwa hiyo serikali ichukue ile jukumu kuwasaidia wale watu na kuwapa fidia waweze kupata angalau ile huduma ya kiafya bure. Na vile vile wale wananchi waliopata madhara ya kupoteza mifugo na kuna wengine waliopata madhara ya kupoteza ajira, wawasaidie kuwapa fidia wananchi kama serikali na kama jukumu lao la kutekea wananchi. Mwisho kabisa basi, ningependa kusema chama cha ACT Wazalendo tunaelekeza masikitiko yetu makubwa kwa jinsi serikali ilivyozembea uchunguzi wa tatizo hili.
Na limeathiri wananchi, mifugo yao na viumbe ambavyo vinatumia huo mto Mara. Tunaiomba serikali haionyeshi kujali kabisa kitu chochote. Kwa hiyo tunaiomba basi iweze kujali maslahi ya wananchi, iweze kujali maslahi ya viumbe wanaotumia yale maji, mimea, mifugo na vile vile mazingira yanayowazunguka wale wananchi. Kwa hiyo tunaungana na wadau wote walioguswa na tatizo hili na hasa wakazi wa Mara na hizi miji jirani inayotumia kile chanzo cha mto Mara. Serikali inatakiwa kuweka wazi taarifa za tatizo hili ili lishughulikiwe kwa maslahi mapana ya taifa. Ikumbukwe kwamba kuna wananchi ambao wanateseka, na sisi kama ACT Wazalendo, wasemaji wa wananchi, tunaungana na Watanzania wote, wadau wote walioguswa na hichi kitu, wanaotaka Waziri Jafo ajiuzuru au mamlaka iliyomteua iweze kutengua uteuzi wake mara moja kwa maslahi mapana ya wananchi na mazingira yetu kwa ujumla. Na nataka nidokeze kitu kimoja na ambacho ni cha muhimu sana, ambacho nadhani watu wanaweza wakaona kwamba hichi kitu ni cha mzaa na kinaweza kikachukuliwa kimzaa. Ukiangalia hichi chanzo cha maji cha mto Mara kinatokea Kenya, na mnamo mwaka 2019 Wakenya walitaka kufunga ule mto kwa ajili ya kuzalisha umeme, kwa ajili ya kuzuia maji, kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Sasa ukiangalia wenzetu wanauthamini huo mto kiasi hiko, alafu sisi Watanzania ambao tunapata manufaa makubwa kupitia huo mto tunaleta mzaa kwenye hicho chanzo cha mto na kuweza kuleta taharuki isiyofahamika juu ya uchafuzi wa mazingira. Na tunaomba sana hichi kitu kichukuliwe kwa umuhimu wake kama tegemezi la uchumi wa taifa kwenye nyanja ya utalii. Hasa ukiangalia nyumbu wa Serengeti wanatumia ule mto kuvuka. Ukiangalia wanyama wanatumia yale maji kunywa. Kwa hiyo tuchukulie hili jambo la mto Mara kwa ukubwa wake na tuliangalie nje ya box kwamba ni kitu ambacho ni cha muhimu na kinaleta uchumi mkubwa kwenye nchi yetu, kwa watu binafsi, kwa makampuni na hata kwa watu ambao wanakuja kufanya utalii nchini kwetu. Asanteni sana wananchi, na ningependa niwashukuru kwa kunisikiliza, na huo ndio mwisho wa statement yetu ambayo tunataka ifike kwa wananchi, ifike kwa serikali, iweze kuchukua hatua mustakabali wa kuweza kutatua hili tatizo la uchafuzi wa mto Mara.
Kuna mtu ana swali?
Sasa na swali moja, endapo kwanza hiyo tume ambayo mnataka iundwe mtaiamini vipi? Yaani mnatakiwa iwe tume ya aina gani? Halafu endapo hiyo tume ikaingia kazini ikarejesha ripoti ile ile inayofanana na ripoti ya mwanzo, ACT mtakuwa mnatuambia nini?
Tumeliwa.
Mtasema nini?
Ukiangalia kitu ambacho kinaleta shida kwenye hili jambo, tayari kuna mparanganyiko wa taarifa. Taarifa ya bodi ya bonde la maji ya Ziwa Victoria na taarifa ya Mayele. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo tunaomba hiyo tume huru, tunaomba uchunguzi uwe wa huru, sio kwamba tume huru ijengwe. Tunaomba uchunguzi uwe wa huru kwamba watu binafsi ambao wanatambulika na NEMC, ambao wako qualified kufanya utafiti, qualified kufanya environmental impact assessment, waruhusiwe kwenda kuchukua sample pale mtoni, waweze kufanya nini? Kupima yale maji. Kwa hiyo huu uchunguzi huo uchunguzi huru, usiachiwe tu serikali. Kuna watu binafsi ambao wana maabara binafsi, au ikiwezekana basi hata sample zipelekwe nje ya nchi ziweze kufanyiwa uchunguzi. Na sisi tunatarajia majibu kwamba yanaweza yasifanane na haya waliotoa, kwa sababu tayari tu kuna mparanganyiko hapo. Huyu amesema kuna mafuta na grease, huyu anasema kuna kinyesi na mkojo.
Kwa hiyo sasa unategemea kwamba ripoti ije isimamie wapi? Kwenye grisi au kwenye mkojo? Kwa hiyo moja kwa moja hapo tunahitaji kitu ambacho kitakuja kuleta majibu ambayo yatakuwa wazi, na hata kwamba yakija eti majibu yatakuja yanafanana. Kwa sisi tunaomba hilo jambo tusubiri uchunguzi ufanyike, majibu yatoke, then tunaweza tukajua kwamba ni wapi tutaweza kujibu kwamba majibu yamefanana au hayajafanana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.